Asante, karibuni katika banda la maonesho la Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA katika kitengo cha malisho. Ya upande wangu wa kushoto kuna malisho, nayo malisho aina tatu. Kuna malisho jamii ya mikunde, lakini tuna malisho jamii ya majani tembo pamoja na nyasi. Katika malisho haya nikianza na jamii ya mikunde, tunayo alfalfa pamoja na Russian comfrey. Majani haya husaidia kuongeza protini kwa wanyama, kwa hiyo ni sehemu ya chakula cha ziada ambacho changanywa na pumba kwa ajili ya kuweka virutubisho kwa wanyama pamoja na madini yanayochanganywa. Lakini majani haya huweza kutumika yakiwa mabichi ama huweza kukatwa na kunyaushwa kidogo pamoja na kusagwa na kisha huchanganywa pamoja na pumba ambayo hutumika kama chakula cha ziada. Aina ya pili ya majani ni hayo majani tembo. Aina ya kwanza kwa majani tembo tuna Roko Napier ambayo hii ni ya kienyeji, hupatikana maeneo mbalimbali ya eneo letu, kwa maana huota kando kando ya mito na hutumika pia kwa ajili ya malisho kama yalivyo baada ya kukatwa na kukatwa katika vipande vidogo vidogo. Lakini aina ya pili ni Giant Juncao, teknolojia nzuri ambayo tunaipenda kwa sababu kwanza majani yake hustahimili ukame, mizizi yake huenda chini sana na hatimaye kupata virutubisho vya kutosha na hivyo kuweza kuwepo kwa muda mrefu. Pamoja na kustahimili ukame, lakini tunaweza tukayakata mara nne kwa mwaka. Kwa hiyo ndani ya hekta moja tunaweza tukapata karibu tani 180 ambazo zitatufaa kwa ajili ya chakula. Nayo hukatwa hulishwa kwa wanyama kama chakula kikuu. Na aina ya tatu katika majani tembo ni Banagrass, ambayo hii pia ni hybrid kutokana na ile Roko Napier ambayo na yenyewe hutumika kama chakula kikuu kwa ajili ya kuongeza carbohydrate. Zinatofautiana kulingana na virutubisho vilivyomo. Giant Juncao inapendwa zaidi kwa sababu ina carbohydrate nyingi ukilinganisha na aina zingine, lakini pia kuna kiwango cha crude protein asilimia karibu 18. Hivyo na Bana na yenyewe ni hybrid kutokana na ile Roko Napier, lakini ile Roko Napier yenyewe ni hiyo ambayo nimesema ni ya kienyeji. Na aina ya tatu ni nyasi. Hizi nyasi tuna Rhodes, tuna Brachiaria, lakini pamoja na Cenchrus. Hizi huweza kuliwa na wanyama kama zilivyo katika mashamba ambazo tunaziboresha kwa kuweka mbolea kila mwaka, hatimaye ziweze kushamiri vizuri. Lakini nyasi hizi tunaweza tukazikata, tuweze wa kuzihifadhi zikatumika kwa wakati wa kiangazi. Kwa hiyo tunatengeneza hay ambayo utaiona hapo nyuma yangu kwamba kuna hay ambazo tunazifunga matita ambayo tunahifadhi kwa ajili ya kutumika wakati wa kiangazi. Kwa hay tunazofunga zina uwezekano wa kupata kilo 10 na ambayo mnyama anaweza akatumia moja kwa siku. Kwa hiyo majani haya ni suluhisho la wafugaji wa ng'ombe, hasa hasa ng'ombe wa maziwa. Na faida za haya majani ni kwamba unaweza ukawa na eneo dogo la ufugaji ukalitumia kwa ajili ya kuzalisha malisho na hatimaye ukaepuka habari ya kutembea na ng'ombe ukitafuta malisho na hivyo kuepuka migogoro ya wakulima pamoja na wafugaji. Lakini pia majani haya ni biashara. Unaweza ukawa hufugi lakini ukalima majani haya kwa ajili ya kuwauzia wafugaji na hivyo ikawa ni suluhisho la hali ya uchumi ya mkulima. Kwa hiyo tunahamasisha kilimo cha haya majani ili kupata tija. Ukitumia majani haya utapata virutubisho vya kutosha ambavyo vitaongeza uzalishaji, ikiwa ni uzalishaji wa maziwa, lakini ikiwa pia unafuga ng'ombe wa nyama utapata ng'ombe mwenye afya nzuri na hatimaye mwenye nyama bora. Kwa maeneo ya Morogoro tumeanza utekelezaji, tuna watu ambao tunaungana nao kutoka Chalinze wamekuja wamejifunza, na mmojawapo hata jana kwenye mafunzo amekuja ameshaanzisha shamba lake kwa ajili ya uvunaji wa malisho, na huyu si mfugaji, ameamua ajikita katika biashara ya malisho kwenye eneo lake yeye mwenyewe, na kwa ushuhuda wake ni kwamba sasa ana heka 200 ambazo ameziweka kwa ajili ya uzalishaji wa malisho. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha kwa sababu tunaona kile ambacho SUA imekianzisha na wafugaji na wengine ambao sio wafugaji wameona kuna tija katika swala la uchumi, lakini suluhisho pia la malisho kwa ajili ya mifugo. Bei zake, mbegu zinapatikana katika chuo kwa bei tofauti tofauti, lakini hei pia inauzwa kwa bei tofauti tofauti kulingana na hali halisi, lakini kwa wastani shilingi 4,000 kwa 5,000 kwa beli moja ya majani makavu inafaa, na hii inaweza ikafaa kwa mnyama kwa siku nzima. Kwa hiyo bado ni suluhisho.
Na ambayo unaweza ukaipata kwenye hekta, unaweza ukavuna karibu kwa kila mvuno unaofanya unaweza ukapata zaidi ya beli 500 ambazo zikawa ni suluhisho kwa ajili ya mifugo kwa kipindi cha.